Leo nimetembelea mtambo huu ambao uko hapa Mbeya kwa ajili ya uzalishaji wa kokoto na material ambazo zinatumika na shirika letu la reli nchini Tazara na Zambia, na nimejionea yale ambayo kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu tukiwa bungeni Dodoma walisema kuna baadhi ya mitambo ambayo haifanyi kazi hapa, na serikali ilikuwa imetoa kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 2 kuinunua hiyo mitambo. Kuna mitambo kama excavator pamoja na mtambo huu hapa na ule wa kudrill. Na katika mitambo hiyo nimeshuhudia mitambo mingine ipo, lakini mtambo mmoja ambao ndio umelalamikiwa zaidi, kwa taarifa za meneja, anasema pamoja na uongozi wa Tazara hapa kiwandani, anasema kwamba haina mafuta. Lakini maelekezo yangu na maagizo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi nchini ni kwamba makao makuu Tazara DMD uko hapa, hakikisheni ili reli yetu ifanye kazi kwa ufanisi, hakikisheni mnawaletea fedha za uendeshaji wa ununuzi wa mafuta hayo ambayo yeye amesema. Nilitegemea kwamba huo mtambo ni uone ukiwa unafanya kazi, lakini sijauona. Kwa na sita kusema ni mzima ama si mzima kwa sababu haujawashwa. Na kwa msingi huo basi, nitakapopita tena hapa, kwa sababu hii ni ziara ya kushtukiza, nikute mtambo unafanya kazi. Na kama hutafanya kazi, serikali itachukua maamuzi mengine, kwa sababu mtakuwa mnaficha ukweli na mnaihujumu serikali kama utakuwa hufanyi kazi. Lakini kama utafanya kazi, hakikisheni kila mnachozalisha. Shirika letu la Tazara limekuwa na changamoto za uendeshaji, hususan kujitegemea ninyi wenyewe. Serikali inatoa fedha hadi za mishahara, lakini tuna mradi mkubwa kama huu. Tulitegemea Tazara katika miundombinu yenu, katika utafiti wenu, katika kufanya biashara hii ya kokoto, kuna biashara ya mchanga, kuna biashara chipping. Mngekuwa na kitengo ama katika kitengo chenu cha marketing, cha masoko, mwanze kutafuta fursa zingine huko. Katika nchi hii, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kuna ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya vituo vya afya, vya zahanati, mabilioni na matrilioni ya shilingi yametolewa kule, lakini ninyi hamjawa na wazo nje ya box kwamba namna gani mpate fedha zingine pasipo kuitegemea serikali pekee. Sasa agizo la kwanza, hakikisheni mnakuwa na mpango mkakati ambao nataka ni upate. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 15 ya mwezi wa 4, Ijumaa Kuu 2022. Itakapofika tarehe 1 ya mwezi wa 5, niwe na mpango mkakati huo umeshafika wizarani pale, kwamba namna gani mtaanza kutumia vizuri rasilimali mlizonazo katika kujiongezea nini mapato. Hayo ni maelekezo, makao makuu yasimamie hayo, sio hawa, ninyi ndio mnawasimamia hawa. Hilo la kwanza. La pili, mahusiano kati yenu, kati ya kiwanda pamoja na wananchi wanaoishi eneo hili lazima yaboreshwe. Kijiji, kata, wilaya. Mahitaji madogo madogo haya katika swala la corporate social responsibility, mna wajibu wa kuwapelekea. Tumeona kuna kokoto za kutosha pale, mnasema mnunuzi hamjapata. Sasa basi wasaidieni hawa, mawe wasaidieni, kwa sababu wanahitaji ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, shule, kwa sababu mazingira haya kupata mawe ya namna hiyo sio rahisi, lakini kupitia kwenu kwa kuwa mna mitambo, na hili ni takwa la kisheria, sio ombi, ni takwa la kisheria katika swala zima la CSR. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwa kuwa mmesema kuanzia wiki ijayo ule mtambo mtauwasha, na kwa kuwa mtaanza uzalishaji, mtakapokuwa mnaniletea strategic plan, business plan yenu tarehe 1 mwezi wa 5, basi nipate taarifa kupitia Mheshimiwa Diwani kwamba yale waliowaomba mwatimizie tarehe 1 mwezi wa 5, manake bado wiki hizi 2. Agizo namba 3, Kupitia management na kupitia management kwa maana makao makuu pamoja na management ya Makongoro Kware, hakikisheni mitambo hii ambayo serikali imenunua mnaitunza. Ina thamani kubwa, na kama ambavyo nimejieleza inatumika Tanzania pamoja na Zambia, manake ni reli nzima. Kuhakikisheni mnaitunza ili idumu. Msipoitunza, isipodumu, tafsiri yake reli nzima ita paralyze, kwa sababu hapa peke yake ndio tunapotegemea.